Yo, na mtazamaji na kipenzi cha burudani, uko nami Mbeba Lawama. Ni siku ya pekee fulani, niko na kijana alimaarufu kama Church Boy, lakini kupitia yeye unaweza ukafahamu majina yake ya uhalisia, yaani majina ya baba na mama. Yo, vipi?
Poa.
Ya mtazamaji anatutazama mbele ya kamera anahitaji kukufahamu, sijui kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amos Hemedi au Bendera Chuma Mlingoti Chuma Shichimbe.
Okay, nimesikia una majina ambayo umetaja, Bendera Chuma, Mlingoti Chuma. Je, ni majina ya wazazi au ni majina ambayo umejipachika au ni majina ambayo umetaka kuwa nayo tu?
Hayo majina nimeyataka kwa sababu hayo majina ni majina yangu ya kihuduma.
Okay, nimefurahi sana kusikia hivyo. Lakini mtaani kwetu uwaga tuna mazoea kukuita Church Boy, yani kijana wa kanisani, kijana anayependa ibada. Sijui ni andiko gani kwenye Biblia ambalo waga linakuvuta sana au linalokupa nguvu katika maisha yako ya kiroho.
Andiko ambalo linakuwa linanivutia sana inakuwaga Ayubu 8:5-6, inakuwa inasema hivi: wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ikiwa wewe usafi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kufanya makazi yake yako kufanikiwa.
Sawa, sasa haya maandiko uwaga unayafunzwa na wazazi wako, wewe mwenyewe, au ni njia gani unayoifanyaga kwa kupata mavitu kama haya?
Ama vitu kama haya, kwanza mimi zamani nilikuwa sijaokoka, lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimepata neema kwa sababu mimi zamani nilikuwa nachukia sana haya mambo ya Bible, lakini nikakuja kusoma maandiko, nikakuja kusoma kama kule Luka kule 16 kama 18 sijadanganyika hivi, pale ule Lazaro na tajiri, nikasema hapana, huu ni muda wa kumrudia Yesu.
Inasemekana zamani ulikuwa unapenda mpira sana, lakini ulivunjikaga mguu ndo maana ulianzaga masuala ya ibada, kama taarifa ambazo waga tunazipata mtaani kwenu. Je, ni kweli?
Ya maneno ya wenge ni kweli.
Okay.